Mtume akamchukua Anas ibn Malik akamfanya mtoto wake wa kufikia, akawa nyumbani kwa Mtume. Anas aliishi nyumbani kwa Mtume miaka 10 nyingine. Naomba mnielewe vizuri eh? Amechukuliwa akiwa na miaka 10, akaishi nyumbani kwa Mtume kwa umri wa miaka 10 kama mtoto wa nyumbani. Tayari Anas amekuwa na miaka 20, mwanaume huyu. Maana watoto wa zamani, sio sasa. Zamani vijana wakati wa manabii, nazungumzia wakati wa Mtume Muhammad, kijana wa miaka 10 anashika panga anaenda jihad. Sio kijana wako miaka 10 anashika simu anacheza game, hata kuswali hajajua bado, ana miaka 10 huyo. Na akisha balendo ashakuwa mwenda wazimu, anataka kufanya majaribio kama balee imetiki au bado inakuja inarudi, ndo anaanza kunyemelea. Yuko huko shuleni haeleweki, kila sketi anataka iwe yake, kila sketi yuko shuleni anataka iwe yake, kijana huyo. Sasa ndo sindo ulimbukeni, si ndo ametoka kwenye kipindi cha kutoka kutokujua kila kitu, ndo amebalehe, anataka sasa ajaribishe hizi balehe kweli au sio? Sasa huyu akiwa domozege, mnajua domozege? Mwanaume ambaye ulimi mzito hawezi kutongoza, yaani hajui kutongoza. Akiwa domozege mwanao wa kiume hapati shida, yeye anajifungia chumbani anafanya masturbation, punyeto. Kila siku ukiangalia sabuni ya kipande haipo. Aishaihamisha. Anaiweka nyuma ya sinki ya chooni. Mkijifanya mmezubazuba yuko ule ndani, unajiuliza maswali, huyu mwanangu anachotoaga humo tumboni ni kinyesi au mawe? Mbona yeye akiingia dakika 10 zinazidi? Kumbe jamaa huko anajistarehesha, hana habari. Sasa huyu Anas alikuwa mtoto mwema. Siku moja akamwambia Rasulullah, mimi najua wewe ndio sahibul shafaa yaum alqiyama, wewe ndiye utakayewaombea watu siku ya Kiyama. La tansani ya Rasulullah, usinisahau mimi siku ya uombezi wa siku ya Kiyama, siku utakapoambia watu usinisahau. Mtume akamwambia usijali Anas, nitakuombea. Anas alipendwa sana na Mtume, alikuwa anamuomba Allah amjalie watoto wengi. Anas akazaa watoto 101, watoto na wajukuu 101. Anas alikuwa mufti katika jiji la Madina. Nakupeni jambo hapa, kuna kitu nataka niwajuze. Alikuwa mufti katika mji wa Madina akiwa kama kiongozi wa Waislamu.